Leo hii tupo katika kata ya Akeri wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo watu wa jamii hii wakiongozwa na mshili mkuu wa rika la Mangusha wameotesha miti sehemu mbalimbali, lengo ikiwa ni kuboresha mazingira. Sasa viongozi hawa wa kimila wakiwa wameambatana na wananchi pamoja na viongozi wao wamefanya shughuli hiyo. Sasa tutazungumza nao waweze kutuambia wameotesha miti mingapi, lakini lengo lao kuu hasa la kuamua kufanya hivi ni lengo gani?
Mimi naitwa Emmanuel Langaeli Sumari, ni mkazi wa kata ya Akeri, ni kiongozi wa mila. Yeah.
Kwa nini mmeamua kuotesha miti?
Tumeotesha miti ili kuboresha mazingira. Kwa sababu mazingira yamekuwa yakiharibika, lakini sisi tumeona umuhimu wa kuotesha miti. Ndio.
Mmeotesha miti mingapi au
Kwa leo tumeshaotesha miti zaidi ya 150. Baada ya kutaka miti, tuliongea na wataalamu wa miti wa wilaya ndio wakatupa miti. Tunaomba vijana wote pamoja na wakazi wote wa kata ya Akeri, hii miti tuliootesha waitunze kwa sababu itawasaidia baadaye. Ndio mababu zetu walishaotesha miti tukaja tukaivuna. Kwa hiyo na sisi tumeamua tuoteshe miti ili baadaye vizazi vyetu navyo vifaidi miti. Ilikuwa ni mpango yetu kusubiri mvua inyeshe ili tuweze kuotesha miti.
Jina langu ni Jackson Eliona Kaya, ni mwanajamii, ni mmojawapo wa rika la Mangusha, kata ya Akeri. Kusudio letu la kupanda miti kama alivyoelekeza kiongozi wetu, hakika ni kwa ajili ya kuboresha mazingira, lakini hususan kwa ajili ya hii barabara inayotoka Sanksi kwenda Ndoombo, tunakusudia kuirembesha. Nafahamu miti ina mambo mengi, ina kuboresha mazingira, lakini vile vile kuirembesha mazingira. Na actually sababu nyingine ni baada ya kuona kwamba kwa sehemu kubwa kabisa mazingira yanaenda yakiharibika. Kumekuwa na kauli ambayo inasema tabia ya nchi, lakini kimsingi ukiangalia si tabia ya nchi, ni tabia ya binadamu kuharibu mazingira na kusingizia nchi. Nchi ni ile ile, Mungu tangu aliyoiumba haijawahi kubadilika, tunaoibadilisha ni sisi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kusudio letu ni kurudisha ule uumbaji wa asili ili hali iweze kuwa nzuri, tupate hewa nzuri na vile vile mazingira yaweze kuboreka zaidi.
Labda wito wako sasa kwa vijana wa jamii.
Wito ningeomba kila mwanajamii hususani wa eneo hili la Akeri na Meru katika ujumla wake, basi inapofika kipindi cha mvua, basi kila mtu ahakikishe kwamba anapanda idadi fulani ya miti, sio kuipanda tu, ni pamoja na kuitunza ili iweze kukua, kusudio la kuboresha mazingira liweze kufikiwa kwa uzuri zaidi.
mna mpango wa kuotesha miti mingapi?
Katika kipindi hiki tulikusudia kuotesha miti 500, lakini kwa leo hii tunapambana tuone kama tunaweza tukapanda miti 300.